Wow. Mnajisikiaje ndugu wapendwa waumini wa umma wa Kiislamu pamoja na Wakristo kukutana pamoja? Mnajisikiaje? Na hii inatuashiria kwamba tutakaa pamoja mbinguni. Yaani tutakaa bega kwa bega tukiimba, tukishangilia bila utengano tena. Au mnasemaje? Na napenda kuwakaribisha kwa moyo mkunjufu kwamba sisi Wakristo wa Adventista wa Sabato tuna moyo mweupe kuanzia ndani nje, tunawakaribisha. Na mjisikie amani na furaha kwamba mko kama mnavyoabudu kwenye madhehebu yenu. Lakini pia mimi naitwa Mchungaji Cleopa Martin Jimola, mwenyeji wenu, yeye mchungaji mwenyeji hapa. Na kanisa la Waadventista wa Sabato lina utaratibu. Kwa hiyo hili eneo linaitwa mtaa, ambapo sehemu zingine ukienda kwa Roman Catholic wanaita parokia. Kwa hiyo hii ni eneo center ya kanisa la Waadventista wa Sabato, tunaita mtaa wa Ukonga. Tuna waumini kwa hapa ambao wanaanzia kuanzia 3,000 na kuendelea, ndio wanaoabudu mahali hapa. Nami napenda kumkaribisha sasa kiongozi wa jimbo. Ana ukitoka katika mtaa unaenda kwenye jimbo, kiongozi ambaye tunaita mkurugenzi, yeye anaitwa Sadikieli Shehemba. Naomba nimkaribishe, atatuongoza kumkaribisha sasa kiongozi atakayetutambulishia wageni ambao wamefuatana nao. Pastor, huyu ni mchungaji Pastor Sadikieli Shehemba anakuja kututambulishia mgeni mwingine. Karibu. Okay, asante. Na kuna jambo moja kama mwenyeji nimesahau kulieleza. Maliwato ni upande wa mkono wangu wa kushoto, lile jengo kule. Ukifika kule kuna maelezo. Mkono wa kushoto ni wanaume na mkono wa kulia ni jinsi ya kike. Mungu awabariki.
Wote tulioko hapa ukumbini, assalamu alaikum. Nashukuru sana. Kabla ya kutoa utambulisho niseme maneno haya sentensi chache. Dini zetu zitufanye kuwa ndugu zaidi, zituongoze kushirikiana zaidi, zitusaidie kuishi kwa amani kama Watanzania, zitusaidie kudumisha na kulinda amani yetu, ili hata kile ambacho tunakifundisha kwenye misikiti na makanisa kiwasaidie watu wengine na sisi pia basi kufika kule ambako tunatarajia kufika, ambako kuna amani ya milele. Sasa naomba nitoe utambulisho ufuatao wa jumla. Ninaomba niwatambulishe waumini wote wa kanisa la Waadventista wa Sabato ambao wamefika hapa. Naomba pale walipo wasimame. Basi nipungieni mkono. Asanteni, karibuni sana. Miongoni mwao kuna wazee wa kanisa pia, naomba wasimame. Asante, asante, asante sana. Lakini miongoni mwao pia kuna wachungaji. Wachungaji wote pale mlipo naomba msimame. Asante, asante, wametawanyika namna hiyo, karibuni sana. Naomba pia nitambulishe Wakristo wa madhehebu mengine pale walipo, wanyoshe mikono kama wapo, nyosha mkono na usimame. Hebu simameni, simameni kabisa Wakristo wa madhehebu mengine. Asanteni sana, karibuni sana. Lakini pia nitambulishe kikosi maalum cha wahadhiri wetu ambao wengine wako hapa mbele, wengine wako miongoni mwetu hupo. Ninaomba wasimame. Naomba wasimame. Asante. Basi mnaweza mkakaa. Wanaongozwa na Mchungaji Dominic Mapima, naomba yeye asimame pia. Huyu ndio kiongozi wa anayesimamia hadhara hii. Lakini pia kuna vyombo vya habari viko miongoni mwetu hapa. Kuna Hope Channel, wale wa Hope Channel pale walipo wanyoshe mkono, asante. Lakini pia kuna Morning Star Radio, TV za kanisa hizo, asante sana. Lakini kuna gazeti la Sauti Kuu, asante. Kuna Segerea YouTube channel pale walipo pia punge mkono, wako pale wanafanya kazi yao, wamekaa vizuri. Lakini kuna vyombo vya habari vya kitaifa TBC. TBC wako hapo TBC, lakini kuna Star TV. Sante. Vyombo vingine vya habari vya kanisa, basi Mwenyezi Mungu awabariki sana. Naomba niokoe muda na kuishia hapo. Sasa namtambulisha mtu wa muhimu sana katika mkutano wetu huu, ni mchungaji Herbert Ignas Nziku. Yeye ni mratibu wa mahusiano kati ya Waadventista wa Sabato na Waislamu katika jimbo kuu la Kusini mwa Tanzania. Na hata hiki ambacho tunafanya hapa ndiye anayekiratibu katika jimbo kuu la Kusini mwa Tanzania. Ninaomba mchungaji uje hapa mbele basi uweze kusalimia umma huu, lakini pia na kufanya ile sehemu yako. Asanteni, Mwenyezi Mungu awabariki.
Wow. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Hebu Waislamu wote tupungiane mkono. Shusha. Wakristo wa Adventista wa Sabato na Wakristo wengine tupungiane mkono. Kuna kitu kimoja kimetokea hapa ambacho sio. Mumeshatengana tayari. Kwa nini msikae pamoja? Ni changamoto, nimewapa changamoto tu kabla ya kuendelea. Bwana asifiwe. Itakiwa tufanye nini? Tungekaa pamoja. Lakini basi nadhani kadri tutakapokuwa tunaendelea, hayo yote yataendelea kuongelewa. Na mshukuru Mungu kupata nafasi hii kusimama mbele yenu katika asubuhi ya leo. Kama alivyoeleza mtangulizi wangu, mimi naitwa Mchungaji Herbert Ignas Nziku, ni mratibu wa kitengo kinachohusisha uhusiano kati ya Waadventista wa Sabato na Waislamu ambacho ni cha kanisa la Waadventista wa Sabato. Kitengo hiki kipo katika ngazi zote za kanisa letu, tangu makao makuu kule Amerika, na katika ngazi zote tuna kitengo hiki na tuna waratibu ambao tunafanya kazi kubwa kwa ajili ya kuhakikisha tunakuwa na ushirikiano na uhusiano kati ya Waadventista wa Sabato na Waislamu. Na tukio hili la leo ni miongoni mwa michakato inayohanikizwa na kitengo hicho. Kwa hiyo Mungu aweze kuwabariki wote kwa kuweza kufika hapa ili tuweze kujenga madaraja na uhusiano. Natambua kwamba kuna watu wengi tuliofika hapa ambao ni viongozi katika umma wote, pande zote mbili, Wakristo na Waislamu. Natambua uwepo wenu. Najua kuna mashehe wako hapa, kuna waumini, kuna maustadhi wengi, kuna wahadhiri, naona kikosi kiko hapa na kuna wahadhiri wengine upande huu. Wote ninatambua uwepo wenu. Lakini kwa kuanza, nilitaka nimkaribishe Mr. Rajab Salum Juma ambaye ni amir na ni kiongozi wa umma huu wa Kiislamu uliofika hapa, ili na yeye achukue nafasi kuweza kutambulisha wale wote ambao wamefika katika mkutano huu, alafu baada ya hapo tutaendelea na itifaki nyingine. Ustadhi, karibu. Amir.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zetu, amani ya Bwana iwe nanyi. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'du. Katika utambulisho, kwanza kabisa tuna safu ya wahadhiri walioko hapa ambao ni miongoni mwa wale ambao watazungumza, mtawaona, watajibu maswali na watatoa mada. Lakini wapo wahadhiri ambao hawatozungumza, lakini watafanya kazi ya ziada katika timu ya wahadhiri. Kwa jumla wahadhiri walioko hapa jukwaa kubwa, lakini wengine ambao watakuwa wamekosa nafasi, tumewaambia twende kulingana na mazingira, wachukue nafasi kule watakapopata, ili mradi tuweze kukamilisha zoezi. Naomba niwatambulishe wahadhiri wote, tusimame na tuwapungie walioko katika ukumbi huu. Asante.
Safu hii ya wahadhiri ikiongozwa na mhadhiri mwandamizi Profesa Habibu Othman Mazinge ndio itakuwa imewakilishwa hapa. Na leo amevaa bazee hili, wengi wanamuitaga Bukhari. Asante, kaa chini. Lakini vile vile napenda kutambulisha vyombo vya habari ambavyo tuko navyo hapa Masjid Mtoro Online TV. Tuseme mashallah. Tunao Swaimgwao TV Online, tuseme mashallah. Tunao Jamaatul Khairi TV Online. Tunayo taasisi yetu hii ya Kishki TV Online. Lakini pia tunao ndugu zetu wa Zanzibari TV Online. Lakini vile vile UWAKTA, Umoja wa Hadhiri wa Kiislamu Tanzania UWAKTA, ambayo pia leo hapa imekuja kwa ajili ya kazi maalum, na muda si mrefu kutokea katika kongamano hili shughuli zetu mtaziona zikiendelea live huko. Na Alhabibu Amal na yuko hapa leo anachukua tukio maalum, naomba naye pia asimame kwa nafasi yake hiyo ili aweze kuonekana. Tuseme mashaallah. Lakini hapa leo tunao maimamu wa misikiti mbalimbali. Siwezi kuacha maimamu. Naomba maimamu wa misikiti tusimame na tuseme mashaallah. Mashaallah, mashaallah. Lakini vile vile tunao maustadhi wa madarasa, maustadhi wa madarisi zote mliofika, tusimame kwa ajili ya kutia nguvu Uislamu wetu. Mashaallah. Takbir! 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 Lakini tusiwe nyuma katika kuweza kutambua, japo bado hajafika mlezi wetu Sheikh Alhadi Musa Salim, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam. Yeye pia atafika hapa na yeye jambo hili analifahamu na amelibariki, na insha Allah atakapofika basi tutamuona na tutamsikia. Tuseme mashaallah. Baada ya kuyasema haya, lakini vile vile nisisahau kumtambulisha mwenyekiti wangu. Mimi ni mwenyekiti wa jumuiya ya Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania, au amiri wa wahadhiri wa Kiislamu Tanzania nzima. Lakini kwenye mkutano huu tunaye hapa atakayekuwa mwenyekiti wa mkutano, naye si mwingine ni mkongwe huyu katika dawa, katangulia, lakini umri wake ni mdogo, kaanza akifanya kazi hii akiwa mdogo sana. Leo anasimamia mkutano, Ustadh Ali Muhammad Shatiri. Maarufu huyu anajulikana kwa jina la Ali Kadogo. Alipewa jina hilo kwa sababu wakati anafanya mahubiri alikuwa na miaka kama 6-7 hivi huyu, mpaka leo anafanya, akiwa na Ustadhi Saidi Juma Kinyogoli. Hebu Ustadhi Saidi Juma Kinyogoli simama. Hii ndio ukitazama safu ya mihadhara tangu wakiwa wadogo unawaona watoto hawa, na leo wamekuwa ni wakaka, ni wakubwa, wana familia. Asante mheshimiwa kwa kunikaribisha, lakini pia nijikaribishe nami mwenyewe nijitambulishe kwenu kwa jina. Naitwa Rajab bin Salim bin Juma bin Bakari Ash-Shiraziyu Al-Qushairiyu, amiri wa Umoja wa Hadhiri wa Kiislamu Tanzania. Tuseme mashaallah.
Mashallah. Mashallah. Basi tunashukuru sana Amir Rajab kwa utambulisho huu ambao umehanikizwa na bashasha za umma wote uliokusanyika katika jengo hili. Lakini baada ya hapo ningependa sasa niseme kitu kimoja katika umma huu. Ilikuwa tuwe na mgeni rasmi, mkuu wa wilaya yetu ya Ilala ambaye anaitwa ndugu Ludigija. Hajafanikiwa kufika, amepata dharura, amepigiwa simu na mkuu wa mkoa majira haya ili awahi hapo Mnazi Mmoja, na nafikiri kuna shughuli. Kwa hiyo kati yetu yuko mwenyekiti wa serikali za mitaa ambaye nitamtambulisha, na tunaye pia mwakilishi wa OCD wa wilaya ya kipolisi ya Ukonga, Inspector Kelvin Gumbo, naomba usimame. Huyu ndiye kiongozi wetu wa usalama katika eneo hili. Bwana asifiwe. Allahu Akbar. Takbir. Mambo ndio yanaenda hivyo. Sasa kabla sijamsimamisha Inspector Gumbo kwa ajili ya kutoa taratibu na salamu za kiusalama, ningependa sasa nimkaribishe mwenyekiti wa serikali za mitaa ili aweze kutoa salamu za serikali katika umma huu. Karibu ndugu Mubarak Salum Mohamed ambaye ni mwenyekiti wa serikali ya mitaa Ukonga Mwembe Madafu, ili uweze kuongea na umma uliokusanyika hapa wa Wakristo na Waislamu katika kongamano hili la maombi kwa taifa na mijadala ya amani. Karibu.
Asante. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Kristo tumaini letu. Waislamu, asalamu alaikum. Jina langu naitwa Mbaraka Salumu Muhammad, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mwembe Madafu, kata ya Ukonga. Niwashukuru ndugu Waislamu na ndugu Wakristo kwa umoja wenu kushirikiana kwa kukutukana siku ya leo hii. Ni kipekee tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa umoja huu kwa kukutukana siku ya leo. Lakini vile vile hii ni wazi kwamba undugu wetu, umoja wetu unakutana, tunaungana na umoja wetu huu tuliokutana hapa. Huu ni umoja, na umoja ni nguvu, na utengano ni dhaifu. Nisichukue muda mwingi wa kuongea leo, kama alivyojisemeza shehe wangu hapa kwamba siku ya leo ni siku ya kongamano la kiimani, na mimi nilitakiwa niwepo Anatogo huko alipokuwa mkuu wa wilaya, na mimi natakiwa kuwepo sasa hivi. Nimekuja hapa kwa heshima yenu wa Kristo na Waislamu ili nionekane angalau kwa muda mchache na niondoke hapa kuelekea huko. Shehe, ndugu yangu, ulinipa nafasi ya kufungua kutoa salamu. Wewe ni mchungaji, asante. Umevaa Kiislamu, umependeza sana. Nisamehe labda nitakuwa nimekukosea ndugu yangu. Nisamehe. Nifungue, umenipa ama nitoe salamu? Baada ya salamu hiyo, na mimi nilitakie kongamano hili lianze vizuri na liishe vizuri kwa amani. Lakini kama mtapendeza, tuliombee taifa, tumuombee rais wetu wa Jamhuri ya Muungano aliyotangulia mbele za haki, Rais John Pombe Magufuli. Katika mkutano huu tusisahau kutumia nafasi hiyo ya kumwombea. Vile vile tuliombee taifa letu ili liwe na amani. Amani tulionayo iendelee, na vile vile ugonjwa huu wa corona kupitia mkutano huu kwa muungano wa Kristo na Waislamu, mimi naamini kwa maombi yenu ndiyo inaweza ikakimbia kabisa corona. Nichukue nafasi hii kujiombea na sisi wenyewe kupitia kongamano hili, basi iwe dawa tosha kwa sisi wenyewe katika imani zetu. Baada ya hapo, kikao limekifungua rasmi, tuendelee na mjadala. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Takbir! Bwana asifiwe.
Tunashukuru sana. Sasa kabla sijamkaribisha Mchungaji Mapima kwa ajili ya kutoa mwelekeo wa mjadala wetu, ningependa tupate kidogo salamu kutoka kwa Inspector Kevin Gumbo ili aweze kutupa mwelekeo wa kiusalama katika kusanyiko letu hili. Karibu Inspector.
Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Kwa majina naitwa Inspector Kevin Samson Gumbo. Niko hapa kwa ajili ya kumwakilisha OCD wa wilaya ya Ukonga. Kwa niaba ya jeshi la polisi tuko hapa kwanza, tumependa kuwaunganisha kati ya Waislamu na Wakristo katika kongamano la imani. Matarajio yetu ni kongamano ambalo litakuwa la imani na la amani ambalo litaweza kupelekea nchi yetu iendelee kuwa na amani na utulivu ambao uliopo. Hatutegemei kuwa na kongamano lenye kukashfu upande wowote wa dini yoyote kati ya Waislamu na Wakristo. Tuko hapa kwa ajili ya kuwalinda na tuko pamoja na nyie. Asanteni sana.
Jamani, mnasemaje kwa ajili ya inspector wetu? Asante sana. Basi baada ya hapo nimkaribishe sasa Mchungaji Mapima ili atupe mwelekeo wa mjadala wetu utakavyoanza na kuendelea na kisha hatima yake. Karibu Mhadhiri Mapima kwa ajili ya maelekezo.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Naomba huko nirudie tena. Bwana asifiwe. Waislamu, salamu alaikum. Takbir. Awali ya yote nianze kuwatoa hofu kwamba mkisikia takbir imepigwa, hiyo ni namna tu Waislamu wanavyofurahia jambo. Bwana asifiwe sana. Wala hamna atakayepigwa fimbo. Au naongopa Waislamu, hebu pungeni mkono kama mnaniunga mkono. Si mnaona? Sisi ni marafiki. Na naomba tu niwaambie, wakati tunaandaa mkutano, viongozi hao wahadhiri walikuja hapa, tulikaa vikao vya kirafiki kabisa, na niwaahidi viongozi wa serikali, huu mkutano utadumisha amani. Bwana asifiwe sana. Maana sisi tunaipenda Tanzania na sisi pia ni wadau wa amani ya Tanzania. Kama viongozi wa dini tuna wajibu mkubwa sana katika kulinda amani, na ndio maana swala hili limefanywa kitaasisi na ndio maana pia limefanyika ndani ya kanisa. Kwa hivyo tuna mahusiano mazuri. Hawa wahadhiri walioko hapa pamoja na sisi tunatofautiana katika mitazamo ya imani, lakini sisi tunajua ni Watanzania, ni wamoja, na kwa hivyo na ndicho ambacho tunakisisitiza kwa kila mtu. Kwa hivyo kila mtu yuko sawa. Tumekuwa na kongamano kama hili kule Morogoro ambalo lilifunguliwa na OCD wa Morogoro, pale Morogoro mjini, na kwa hivyo tulifanya vizuri, na baada ya kumaliza wakati ulikuwa ni wakati wa mfungo, Waislamu tuliwaandalia futari pale, wakafuturu na sisi, mambo yakaenda vizuri. Na miongoni mwa wahadhiri walioko hapa walikuwepo Morogoro. Kwa hiyo sisi ni ndugu jamani. Bwana asifiwe. Takbir. Kwa hiyo sisi ni ndugu. Na kama kuna mtu anatarajia kwamba kongamano hili litakuwa halina amani, huyo mtu wala hayuko na sisi na wala hayuko na hao Waislamu wala hao Wakristo. Sisi wote ni ndugu na tutamaliza vizuri. Na tutamaliza na tutapiga na picha za pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hilo halina shaka. Na labda sasa kwa niaba ya wahadhiri wenzangu na kwa maelekezo ambayo yametolewa kwamba ninakuja kutoa mwelekeo na kiongozi wetu Mchungaji Herbert Nziku aliyezungumza kwa niaba ya kanisa letu kama kiongozi katika nchi yetu kwenye masuala ya mahusiano ya dini, naomba nitoe tamko la umoja wa wahadhiri na wainjilisti wa Adventista wa Sabato juu ya programu hizi. Sasa naomba tutulie kidogo. Kwa ujumla sisi, naomba nisaidie Biblia, wahubiri wa kanisa la Waadventista wa Sabato, kwa niaba ya kanisa letu tunapenda kutoa tamko la mwelekeo wa mijadala ya imani na makongamano kama haya Kama ifuatavyo. Tamko letu linaongozwa na maandiko mawili. Tamko letu linaongozwa na maandiko mawili ya Biblia ambayo ni Petro wa kwanza sura ya 3 aya ile ya 15. Nitaomba kuisoma, nayo inasema kama ifuatavyo. Petro wa kwanza 3:15 inasema, muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatufundisha kuwa na upole na kuwa na hofu ya Mungu na kumpenda kila mtu. Kwa hiyo tamko letu ni kwamba kwa mwelekeo wa mijadala hii, dhamira yetu katika kuendeleza mijadala hii itakuwa ni matumizi ya njia ya upole, njia ya upendo, njia ambayo hata viongozi wetu wameisema hapa, pasipo kukashfu dini ya mtu, pasipo kusema vibaya dini ya mtu. Kwa tunatoa mwelekeo huu ya kwamba sisi kama wahadhiri wa upande wa Kristo tutatumia kanuni hizi za kibiblia katika kulinda mifumo na dhamira ya uendeshaji wa mijadala hii kwa upole na kwa hofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili linaloongoza tamko letu ni kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 14. Waebrania 12:14 inasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Biblia inatuelekeza kwamba tunapaswa kuwa na amani na watu wote. Kwa hivyo sisi wahadhiri na wainjilisti wa Waadventista wa Sabato tunapenda kusema ya kuwa tutaendesha shughuli hizi kwa kuzingatia msingi wa amani na kuwapenda watu wote. Na kwa naomba niseme tu ya kwamba tutaendesha mijadala hii, na naomba Waislamu mlioko hapa mjue kabisa dhamira yetu ni kuwapenda, tunawapenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na moja ya ishara ya kuwapenda, ndio maana katika mjadala huu tumeandaa hata eneo, muda ule wa kuswali mtafanya swala zenu. Na pia tumeandaa na hata walau kitu kidogo chakula kwa ajili ya viongozi wakubwa. Hiyo yote ni ishara ya upendo, tutakula pamoja katika eneo hili na viongozi wetu. Kwa hiyo huu ni mwelekeo wetu. Na hivyo kwa ujumla tutadumisha mahusiano mema na ndugu zetu Waislamu, na tutatumia fursa na uhuru wa dini tuliopatiwa kwa kuzingatia misingi ya kisheria, kwa kuelimishana kama ndugu, na kwa kuzingatia tunu yetu ya amani na kulinda amani hii katika taifa la Tanzania. Na kwa hivyo baada ya hayo, nipende kuwasilisha kwenu ya kwamba huo ndio mwelekeo wetu na huo ndio tamko letu litakaloongoza dhamira yetu katika mijadala hii kwa niaba ya wahadhiri wenzangu. Mungu awabariki sana.
Ili tuendelee na mjadala wetu. Na wakati huo tunaendelea pia kuwafahamisha, tutambue uwepo wa chombo cha habari cha Kiislamu Nasaha TV. Tutambue pia uwepo wa chombo cha habari cha Kiislamu kiitwacho Nasaha TV. Tuseme mashaallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Alhamdulillah, tunashukuru tumepata nafasi ya kuja kumtangaza Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika eneo hili, nafasi ya dhahabu, na tunamuomba Mwenyezi Mungu ajalie maneno yetu yapite vyema katika masikio ya ndugu zetu, yakakae katika mioyo yao, na mwisho wa siku Mwenyezi Mungu aweze kuwaonyesha nuru ya Uislamu. Tuseme inshallah. Ndugu zangu katika imani ya Kiislamu, Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania, hili ndio jukumu lake. Na hapa tupo katika kazi ambayo inatutambulisha mbele za watu, kutangazia umma juu ya Uislamu. Kuna baadhi ya mambo katika nchi yetu ya Tanzania, sisi kama watu wa dini tunapenda kuwasihi watu wa serikali na watu wa usalama kwamba ni mambo muhimu sana kupewa kipaumbele kama kweli tuna shida na amani ya nchi yetu. Mikutano ya dini kama hii ya Waislamu na Wakristo wakakutana pamoja, kuna baadhi ya watu wana fikra si nzuri kwamba pengine inaweza ikawa hatari kwa amani ya nchi yetu, lakini nataka tuwahakikishie, lau jambo hili kama litapewa kipaumbele na nafasi kubwa, ni jambo ambalo lina msaada mkubwa sana katika kuiboresha, kuimarisha amani ya nchi yetu. Nitakupa mfano.
Hapa mimi nasimama anasema Yesu sio Mungu, Mkristo anasikia. Anatoka hapa anajua hii ni imani ya Muislamu. Akisikia mara tano mara sita, kwake kusikia Yesu sio Mungu kutoka kwa Muislamu kinakuwa kitu cha kawaida. Hawezi siku moja amsikie Muislamu anasema Yesu sio Mungu akamate panga hata kwenda kupigana naye. Anajua huyo ndio Uislamu wake, anamuacha, anatafuta namna ya kumuelewesha. Na Mkristo pia akisema Muhammad sio mtume, nikimsikia mara ya kwanza naweza kustuka, mara ya pili ya tatu nazoea ile hali. Nikija katika Qurani inaniambia ndio imani yake huyo, nampotezea. Kama nina maneno ya kumlingania namlingania. Lakini kuminya minya haya maneno watu wasiyasikie. Leo ukitoka hapa ukienda Somalia useme Yesu Mungu, unaweza kuondolewa kichwa chako ndani ya sekunde. Watu hawajazoea hayo mambo. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hii mijadala ya Waislamu na Wakristo kukaa pamoja wakazungumza ni kitu ambacho kinawafanya Watanzania wazoee kusikia maneno ya kidini ya imani hii na imani ile, na yanafanya watu wawe sawa sawa. Kwa hivyo haya mihadhara haya yana mchango mkubwa sana katika kuhakikisha taratibu zetu zinakaa sawa. Kingine tunawasihi watu wa usalama na watu wa serikali kwa ujumla, tunapofika kwa ajili ya kutaka vibali sasa haya mambo tuyafanye. Jifunzeni katika hichi kilichotokea leo katika kanisa la Wasabato. Mamia ya Wakristo, mamia ya Waislamu wamekaa pamoja, wanafungua vitabu, wanazungumza mambo ambayo yanatoka katika vitabu vya Mungu. Hakuna kumwaga damu wala hakuna hata mtu mmoja kupata jeraha, pengine litamwagika jasho tu kwa ajili ya kuongea. Na hii inaonesha kwamba haya mambo yana nafasi nzuri ya kutujenga pamoja. Basi watupe vibali kwa wakati, mpaka inafika mahala kuna wakati mwingine tunasumbuliwa. Mkishaomba muhadhara ukionekana una dalili ya kuwakutanisha watu wa dini mbili tofauti, basi inachukuliwa kama jambo hatari sana. Hapana. Viongozi wa polisi mpo, mnaona hili leo, mnaliona na liwe fundisho. Kwa tunaomba na taratibu za vibali wakati mwingine ziwe wazi. Mheshimiwa OCD, unakwenda sehemu unaomba kibali, OCD anakuambia nenda kwa mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya anakuambia kwa OCD. Lakini sehemu nyingine ukienda mpaka mwenyekiti wa mtaa anatoa kibali. Sasa mpaka imefika mara tunachanganyikiwa, kwani hivi vibali mtoaji nani? Sasa waone sasa nafasi hii ifike mahali tuwe tunapata wakati mzuri wa kusaidiwa kufanya mambo yetu haya. Kwa hivyo huo ndio utaratibu, na tupo hapa Waislamu na Wakristo, tegemeeni kutoka katika vinywa vya wahadhiri wa Kiislamu hikma, busara, maneno, isipokuwa aya zitasomwa kama zilivyo. Zile ambazo zinachoma choma zitaendelea kuchoma kama Mungu alivyozishusha, zile tamtam zitaendelea kuburudisha nafsi. Mungu anatutaka katika Qur'an sura ya 16 aya 125 anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izatil hasan. Tuwaite watu katika njia ya Mola wetu kwa hikma na mawaidha yaliyokuwa mema. Na mawaidha yaliyokuwa mema ni kuzungumza kila kitu katika wakati wake. Alhamdulillah, wahadhiri wapo, mnawaona jinsi walivyo, ni walimu hawa wamekuja kufundisha. Na hapa pia tunao Wakristo, hawa ni wanafunzi, ndio maana tumewavalisha uniform za blue na nyeusi chini. Kwa tumekuja kuwafundisha. Asalamu alaykum.
Haya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbir, takbir. Huyu kinyogoli ni mtu wa kufurahisha watu muda wote, katumia lugha ya utani. Mimi kama amiri wa wahadhiri naiweka hiyo ni lugha ya utani ili tufurahi, lakini kimsingi huku kuna walimu wa Kiislamu na huku kuna walimu wa Kikristo. Naomba tuchukue hilo na tuondoke na ujumbe huo.
Nafikiri ratiba sasa, moja kwa moja tunaingia katika ratiba ya mjadala. Lakini kabla hatujaanza kuingia katika mada ya kwanza ambayo hiyo inazungumzia kwamba mitume na manabii walikuwa na dini gani au imani gani,